Mkutano wa Sifuna katika kaunti ya Kakamega siku ya Jumamosi tarehe 21 umeweza kuleta hisia mseto. Viongozi ambao wanamsapoti William Ruto wanaona kivumbi, wanaona moto. Wananchi wameweza kuwaonya wabunge 12 kutoka kaunti ya Kakamega ambao walimtembelea rais Ikulu siku ya Jumatatu wiki hii, pindi tu Sifuna alipotangaza kwamba the next stop itakuwa Kakamega County. Sasa wananchi hao wameweza kusema kwamba watashambulia nyumba za wabunge 12 kutoka Kakamega County endapo mkutano wa Sifuna utashambuliwa na kuharibiwa katika kaunti ya Kakamega siku ya Jumamosi tarehe 21. Ni kitu gani hichi ambacho kimeweza kufanya wananchi hawa kuzungumza hivyo? Wanasema kwamba wako na uoga kwamba kuna mipango ya kuharibu mkutano wa Sifuna wa Linda Mwananchi kipindi ambapo atafika katika Kakamega County. They warned that any interference with the rally could spark an arrest, including occupying the legislator's home. Wanasema kwamba endapo serikali itaingilia mkutano huu, hawatakuwa na budi ya kuandamana na kushambulia nyumba za wabunge hawa 12. Sasa wakizungumza wananchi hawa ambao walikuwa wanaongozwa na mtu ambaye anaitwa Peter Ochango waliweza kusema kwamba wapo au wako na information kwamba wabunge walilipwa pesa ili kuweza kukusanya wananchi waharibu mkutano au kukusanya goons kuharibu mikutano ya Sifuna. Wakasema kwamba wabunge hawa lazima waweze kuambia wananchi walienda kutafuta nini kwa Ruto kama sio kupokea pesa za kuharibu mikutano ya Sifuna. Ndio nakuambia kwamba mambo yanazidi kuchemka. Sasa macho yote yatakuwa Kakamega County kuona jinsi ambavyo mkutano wa Sifuna utakuwa. Unajua hivi karibuni matamshi yake naibu wa gavana wa Kakamega County mwenye anaitwa Ayub Savula ambaye alisema kwamba hataweza kuruhusu mkutano wa Sifuna kuweza kutendeka, yameweza kuwakasirisha wafuasi wa Edwin Sifuna kote nchini. Sasa wananchi wamesema kwamba wao ndio watakuwa walinzi wa Sifuna na yeyote mwenye ataleta ujinga mochari.
Kwa mbunge wa Kakamega County, wale ambao walikuwa wameitwa State House wameambiwa na raia, semeni nini ambayo mmeongea State House. Kama mmeambiwa story ya Sifuna mseme, mpaka waweko kwa mtandao, ukiangalia kwa mitandao utaona. Mpaka wanasema wenyewe watu yaongea mambo ya Sifuna. Akaambiwa akijaribu kutishwa kidogo hamtaamini. Ya pili, unastahili uelewe sponsors, advisors na think tanks of Sifuna comes from Kakamega. Wale ambao sitakwambia ni nani, lakini kazi yote iko hapo. Kwa hivyo jambo hili ambayo mnajaribu kufanya, mnajaribu kung'ang'ana na maji ya mvua wakati imejaa kwa mto.
Sisi ndio Sifuna, sisi ndio Sifuna. Na ni babu kwa sababu Kakamega tunakuja Saturday. Na hata nikwambia hivi, nyinyi ma MPs mmeitwa State House leo. Tumewaona na mmeitwa. Kama mko na mpango ya kuharibu rally ya Saturday, tunawaambia hivi, ile ya Kitengela bado hatukuwa tumejipanga.
Sisi ndio Sifuna.
Hatukuwa tumejipanga. Hii ya Kakamega hii mkijaribu, hata hiyo Kakamega itaharibika yote.
Sisi ndio Sifuna.
Tutaharibu hiyo Kakamega yote. Baraza usicheze na sisi.
Sifuna, sisi.
Tunakuja Kakamega na kuna kitu yenye inaweza tuzuia.
Sisi ndio Sifuna.
Sisi ndio Sifuna na tunakuja.
Na timu Babu.
Timu ni Linda Mwananchi. Wachana hizo timu zingine za wazee.
Yes.
Na wazee mtatii.
Timu Caleb Amisi. Yeah.
Mtatii na ni sisi ndio tuko na sisi ndio Sifuna.
Lazima. Sisi ndio tuko.
Wale wazee wanarandaranda,
Siku zote.
Sisi ndio Sifuna siku zote.
wale wazee wa kurandaranda,
Wazee hamwezi tuambia kitu. Wazee waende Uganda.
Sisi ndio Orengo.
Hii ni Kenya.
Sisi ndio Caleb Amisi.
wale wazee wa kurandaranda.
Na sisi ndio babu, na sisi ndio Orengo.
Sisi ndio Osotsi. Sisi ndio nani?
Sisi ndio kila kitu, na sisi ndio wananchi.
Sisi ndio Sifuna.
Na sisi ndio wananchi bado.
Na sisi ndio ODM.
Na sisi ndio ODM.
Alale.
Sisi ndio ODM.
Ati Linda ground, Linda ground ya mamako.
Eh.
Sisi ndio ODM ya baba mwenyewe.
Ndio hiyo. Sisi ndio
Ationa hawa.
Kama mbaya mbaya.
kama
Kama mbaya mbaya.
Kimeumana.
Kama mbaya mbaya.
Kakamega tunaenda Kakamega tunaenda 20.
Kimeumana.
Kakamega tunaenda 20.
Tunaenda. Tunaenda.
Sisi ndio Caleb Amisi. Sisi ndio Sifuna. Sisi ndio Osotsi.
Baraza, baraza.
Sisi ndio wewe.
Uko na wageni hapo Saturday, uko na wageni.
Bwana.
Uko na wageni.
Tunabeba kila mtu. Na tunasema hivi, na tunasema hivi, kama wewe umekula chumvi, ngoja mauti.
Tunasema hivi.
Ngoja mauti.
Wazee waende nyumbani, wazee waende nyumbani.
Eh.
Ni Sifuna, si Sifuna.
Wazee mnasema aje? Wazee mnasema aje?
Wazee tunasema aje?
Ni babu kwa sababu, ni babu kwa sababu.
William Ruto hayuko in peace. One time. Ile mikutano imepangwa jana kutoka Kitengela, si ndio? Roysambu, Githurai, Kahawa West, Zimmerman. Ai, huyu jamaa yuko in peace. So next week kina Sifuna, one time. Sifuna watakuwa Kakamega. So naye William Ruto amealika wabunge wote wa Kakamega State House, ndio waende sasa wapange vile watafanyia Sifuna maneno. One time.
One time.
So we urge the people of Kakamega, msikubali kutumika vibaya. Hiyo siku mtu represent vizuri.
Wao wenye wanapanga hizo kukuja kuharibu mkutano, tunawaambia kama Waluhya tutadili na nyinyi mundu humundu. Sifuna hapa tunamfanyia kama homecoming. Put that in your shoe. Unaenda nyumbani kwenu na mtu anatumia county commissioner kutaka kujaribu kuzuia wewe.
Bila Edwin Sifuna, ukweli ODM is finished.
Wapenzi watazamaji, nina imani kwamba mnazidi kuona kwamba kila kukicha Sifuna anazidi kupata ufuasi, anazidi kupata mashabiki wapya. Ebu acha nikuulize. Unajua kuna kipindi ambacho kinafika mtu hata hahitaji maafisa wa polisi kuweza kumlinda. Angalia mtu kama Sifuna. Unajua Sifuna kutetea kwake wananchi kutoka kwa mateso ambayo wananchi wanapokea kutoka kwa hii serikali ndiko kumefanya wananchi wamempenda mpaka wamesema kwamba wanataka kukua walinzi wake. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Mpaka wananchi wamesema kwamba wanataka kukua walinzi wa Sifuna. Wacha niweze kukuonya mpenzi mtazamaji ambaye maybe anataka kwenda kuharibu mikutano ya Sifuna. Kulingana na jinsi ambavyo nimesikia na jinsi ambavyo nimeweza kuona, wananchi wamejiandaa, na yeyote mwenye atapatikana akiwa anaharibu mkutano itamkalia vibaya, itamkalia vibaya, itamuharibikia vibaya, mambo yatamuharibikia yeyote mwenye ataenda kuharibu mkutano wa Sifuna. Kwa sababu for God's sake, hebu niambie ni kitu gani ambacho kitakufanya uende kuharibu mikutano ya mtu mwenye anatetea wananchi? Gharama ya maisha imepanda, kazi hamuna, viongozi hawataki kuona hayo, wameanza kuunda coalition na William Ruto. Sasa ulikuwa unataka Sifuna na yeye aingie kwenye coalition na William Ruto tuendelee kuteseka? Wakati umefika, wale viongozi ambao wanaonekana kwamba Wanawatetea wananchi wapewe muda na wao tuwasikilize. Na nina imani kwamba katika taifa letu la Kenya tuko na uhuru wa kufanya mikutano mahala popote. Sijui kama unanielewa. Tuko na uhuru wa kufanya mikutano mahala popote. Iwapo ile mikutano ya Sifuna itaharibiwa, tutawagombanisha nyinyi wananchi wa Kakamega kwa kuacha mtoto wenu ateswe. Na vile vile tutagombanisha OCPD wa Kakamega County mpaka baada ya kupewa ripoti. Mbona akaamua kuachilia polisi waende kuvuruga mikutano? Kwa sababu siku za hivi karibuni tumeweza kugundua kwamba goons wanafanya kazi pamoja na polisi. Nanielewa? Polisi wanafanya kazi pamoja na goons. Unajua serikali ukiona imetetemeka hivi, jua kwamba kuna mahala ambapo wamekosea, ndiko kunafanya serikali inatetemeka kiasi hichi. Tupatane kwa kanda ijayo. Mwenyezi Mungu awabariki. Mimi sina mengi, kazi yangu ni kuwapea taarifa.